Tunaomba ya kwamba Bwana asubuhi njema, maombi yetu tunaomba Bwana yakakubalike kwako. Zaidi ya yote, we pray that our God lead us into the Spirit. As we walk this journey, we pray that our God, we shall not just go as mere men, we shall not walk a physical journey of restoring those that are, Lord, fall apart and those that are not yet to know you. We pray, our God, open our understanding, open our eyes to see exactly the reap, the plenty harvest that we are supposed to bring back or to correct for the increase of the kingdom. We honor you, our God. We bless you. In Jesus' name we pray and believe. Amen, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi. Kwa hivyo I'll share with us kwa ufupi, kwa hivyo takaa chini. And I want to share with us a simple message from the book of Matthew. From Matthew chapter 28. Matthew chapter 28. Matthew chapter 28. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 28, we shall pick from verse 16. I'll talk of promotion in winning or promotion in being a representative of God. Praise the Lord. Hallelujah. Promotion in being or being a presentation, a representative, or a represent what? What shall we call it? Yes? A representative. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati wowote Mungu akiwa ameweza kukuita, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Waweze kuwa mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that we are ambassadors. Amen. Na ningetaka tuweze kujua ya kwamba wakati wowote Mungu akisha kuaminia jambo, Bwana Yesu asifiwe, you stop to be an ordinary person. Praise the Lord. Hallelujah. Watu wengi huwa hawajui ya kwamba promotion can be provoked during the time when God has assigned you to do something in his work or in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. That's why our prayers are not being answered because of the way that we live. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we think that God is more interested in our personal activities. Praise the Lord. Hallelujah. In your personal activities, you must get to understand that God assigned me, praise the Lord, hallelujah, to be a representative. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama huo hujui hivyo, wewe focus yako iko kwa pesa. Nataka kukwambia maisha yako yatakaa mahali pamoja siku nyingi. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na tangia Mungu ameweza kujitafutia watu wenye ambao Ni watu wa kumwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Remember this slave girl ambaye alikuwa katika nyumba ya jemedari mmoja mwenye ambaye alikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na alikaa hivi akasema, kama bwana wangu huyu anaweza kuondoka aende kule Israeli, praise the Lord, kuna nabii wa Mungu. Praise the Lord. Na akifika huko najua atapona. Wewe unafikiria huyu mtu wakati alipona, alirudi yule mtu akabaki tu kukua kamaid tu? Unafikiria ni kalibaki tu kamaid? Mtu mwenye ambaye alitumana mpaka barua zinatumwa kwa mfalme. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo always God will promote a man because you are on his assignment. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So we call it promotion in being a representative of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I use the word in because many people, they just do it the way they feel. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini ukiwa ndani unajua kwamba mimi ni mjumbe, Bwana Yesu asifiwe, wa Mungu kwa hii mambo nayafanya. Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko nasema hivi kwenye Matthew chapter 28 verse 16. The Bible says, now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus had directed them. Praise the Lord. Hallelujah. Remember the disciples of Jesus Christ, they were 12. Praise the Lord. But before receiving the commission, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And the authority of being representatives, Bwana Yesu asifiwe, the one had already fought. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tujue ya kwamba even in our life kuna watu hata kanisani kabla ya kupokea that great commission. Praise the Lord. Hallelujah. Unaweza ukaanguka, na ukianguka utakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wenye ambao ni they do extraordinary things are God's ambassadors. Bwana Yesu asifiwe. Because they represent him. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says, and when they saw him, they worshipped him, but some doubted. Bwana Yesu asifiwe. Verse 18, the Bible says, and Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. Praise the Lord. Hallelujah. Verse 19. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. Ningetaka niweze kuelezea vizuri ndio posa tunapoomba tuweze kuelewa hii mambo vizuri na tuweze kuguza so that we can hit the nail. Praise the Lord. The Bible says, and Jesus came and said to them, all authority. Praise the Lord. What does it mean, all authority? Praise the Lord. When you hear our president is saying, I am the president of the Republic of Kenya, you know what he mean? It is simple as you can understand that all authority is in my hand, is in my custody. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So, if all authority is in his hand, it means he can choose some people to be custodian of that part of authority or a certain percentage of authority. Praise the Lord. That when they walk around, Bwana Yesu asifiwe, they can exercise the same authority. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati rais amechagua CS, Bwana Yesu asifiwe. For example, a CS will come or will go to Nairobi, Bwana Yesu asifiwe, with his car, Bwana Yesu asifiwe, his vehicle, praise the Lord, as Paulo, Bwana Yesu asifiwe. But when he receive the confirmation, or once he has sworn in to be a CS of a cabinet secretary of what, let's say, transport, praise the Lord, his vehicle will be pressed, they'll press up a flag. Bwana Yesu asifiwe. He has been given a percentage of holding the authority. Praise the Lord. And he has already become the representative. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu ni lazima tuweze kujua ya kwamba wale ma CS, they are representative of the government. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But remember also, wakati mbunge anakuja kwenu, praise the Lord, na anasema anakuja akiwaomba kura, unaona hiyo mobilization, praise the Lord, akiwaambia nitawafanyia, nitawafanyia, praise the Lord. Wakati amepewa, ameenda bungeni na akaswear, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, akakuwa ya kwamba ni mbunge, amekula kiapo, praise the Lord. He stopped to walk like an ordinary person. Bwana Yesu asifiwe. So being a representative of the people, amen, hallelujah, is the great person. Bwana Yesu asifiwe. Licha kuwa ni wewe umemwajiri kazi, lakini ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukubwa wake unaanza kumfanya wewe ukae mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So we must understand these things because the governance of this world, praise the Lord, has been adopted from the Bible. Bwana Yesu asifiwe. The only difference is that we have changed the governance triangle. Praise the Lord. Hallelujah. When I say the governance triangle, I believe the Lord will give us the screens so that I can show such a thing. Praise the Lord. The governance, the kingdom governance, is that the triangle is upside down. Praise the Lord. Upside down. Bwana Yesu asifiwe. That the great is supposed to serve others. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini ya dunia hii, it is the great to be served. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua wote kudraw triangle. Ukiichora no ipendue, si pembe ile moja inakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio governance ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That when God choose a prophet, he choose a prophet not to be served, but to serve. Praise the Lord. Hallelujah. That's why Jesus said, when he was asked, who is great among us? He said, the one who is a servant for others. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo maandiko yanasema ati mamlaka yote mbinguni na hapa duniani Nimepewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu anasema nendeni. Kwa hivyo ni kusema kuna promotion hii watu wanaipokea. Bwana Yesu asifiwe. They just came on the mountain as mere 11 disciples. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ordinary disciples. But now Jesus is saying all authority has been given to me. Simply means have given you also the authority that I have. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. To do what? To go in the world. To go in the world. Praise the Lord. Hallelujah. Preaching or presenting me and my kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ningetaka niwaambie hivi. Kama kazi hilo naifanya, unajua mimi ninamwakilisha Mungu kwa hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Cheo yako itapanda. Kwa sababu kuna nguvu na mamlaka katika kumwakilisha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wenye ambao nimeandika recommendation letter wakiomba kazi, na niliona hizo kampuni waliomba kazi, zingine ni Islamic companies. Praise the Lord. Haleluya. Na wengine waliniambia ya kwamba Apostle, I wondered that this Islamic boss is saying, oh, you are a true believer. Are you not kafir? Praise the Lord. Can you think about that? Praise the Lord. Hallelujah. Watu wengi wakati wanafika katika shughuli zao, they hide Jesus. Praise the Lord. We don't tell you to go and speak in tongues. Ukiulizwa, what is your name? Roboshi na Lokontia. No, we don't tell you to go and speak in your tongues. Praise the Lord. Hallelujah. But let not Christ be far from you. Bwana Yesu asifiwe. Also, as you say your name, let it be known that you are a born again, a very stand believer. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Yule boss ambaye aliniajiri wa mwisho alikuwa anipigie simu Sunday. Sunday akinipigia simu ni saa 3. Praise the Lord. Hallelujah. Siku ya leo watu wale mpaka kazi zenye ambazo ni za mikono mnaongozwa, unapata una control. Bwana asifiwe. Hallelujah. Can I tell you, watu wa dini, unapata mtu msabato, Bwana asifiwe, anashika kazi ya shilingi 5,000 na anaambia yule mtu ambaye amefanya kazi yake, anamwambia Saturday sifanyi kazi. Praise the Lord. Hallelujah. Na hatafanya kazi. Amen. Alafu huyu msabato anaambia wale wafanyakazi tupatane Sunday. And you see a mad and a foolish believer, they will attend on which day? Sunday. Ngojea tu kuwa maskini, hakuna kitu kingine. Asi mimi nimekwambia ngojea kuwa maskini. Kwa sababu the same person yeye amekataa kufanya kazi siku yake. Praise the Lord. Alafu wewe anakuforce. Praise the Lord. Kuna watu wenye ambao ni wasabato watashika tenda za mamilioni na Saturday they don't work. Not forgetting our former Chief Justice. Praise the Lord. Mpaka watu wanasema we might fall into a what? Nation, I mean constitution crisis. Anasema mimi lazima niende niabudu Mungu. Na Saturday alikuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord.
Si Mungu atusaidie. Si Mungu atusaidie. Yaani mtu anasimamisha kesi ya taifa anasema ameenda kuabudu. Praise the Lord. Hallelujah. And that's when also the Sabbath gained power. They felt that we have men who can honor the day of worship. Wapendwa, nataka kuambia, haleluya, ukiona ya kwamba wewe you are representative of Christ, praise the Lord, in any place, ngojea kukua mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata siku hizi nataka kuambia, ukitembea kwa wale wakubwa wenye ambao kwenye institution unapata wako na urafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakalia ofisi ya mtu alafu anakwambia mimi nataka kukwambia hii ni Mungu tu. Unaona ni kama sasa hataamini nguvu ile ako nayo. Praise the Lord. What does that mean? It means if we want to be promoted, praise the Lord. Hallelujah. Because this is not just only authority to speak. It's also authority to create a path for yourself. It's also authority to make it in life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Who are those people that Jesus is saying that authority has been given to me? Go ye to the world. Praise the Lord. Ordinary fishermen. Praise the Lord. Ordinary fishermen. These fishermen, they began to present Christ, and kings feared them. Praise the Lord. Hallelujah. Wavuvi, wale wavuvi mnaowajua, hata si rahisi kupata mvuvi yako town. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanapatikana town ni wale walevi, wakishika pesa wanaenda wakunywe. Praise the Lord. Wavuvi karibu siku zote wako baharini. Praise the Lord. Akienda akitoka atarudi kando ya bahari, aanze kutoanisha neti. Praise the Lord. Kupanga neti, kitambo amalize kupanga neti. Bwana Yesu asifiwe. Ajue ya kwamba masengine tena tutarejea. Kwa hivyo ni lunch na kuuza samaki zake. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudi wapi? Baharini. Najua wale mumeenda baharini mnajua hiyo mambo. Praise the Lord. Jesus picked the Galilee people. Bwana Yesu asifiwe. Ordinary fishermen. Bwana Yesu asifiwe. And he brought to them on the table or on the table of authority to determine which way, which direction the people will take. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the Bible says, therefore go therefore and make disciples. Bwana Yesu asifiwe. Of all nations simply means the barriers of tribes, the barriers of nations. Praise the Lord. Yesu akasema zimebomolewa. Hallelujah. Can I tell you something? Once you began to present Christ, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Some of you will find yourself in another nation because ikiwa hakuna mahali utawahi kutoka Kenya. Bwana Yesu asifiwe. The only way to break that barrier, Bwana Yesu asifiwe, is by being a representative of Christ. That is a promotion. All nations simply means you can go to TZ, you can go to Tanzania, you can fly to US because of gospel, not any other thing. Praise the Lord. Hallelujah. And this is barriers zenye ambazo na mimi nataka kuambia, Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, si rahisi kwenda taifa lingine. Mimi nataka kuambia. Praise the Lord. Hallelujah. Mimi nimewaambia ya kwamba wakati nilifika ya kwamba it is a time for God in my life. Praise the Lord. Hallelujah. I went to a certain nation, a nation that you must pay visa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But I entered in that nation without paying visa. Hayo mambo yalikuwa surprise kwangu, nikaambiwa visa ni, I think it was $60. Praise the Lord. I did not pay. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alienda na hiyo passport, alirudi akaniambia, ulinipa pesa ya visa? Nikamwambia sijakupa. Kwani kulikuwa kwa mambo ya visa? Akaniambia na si wengine wote hawa. We were three of us. Passport zilipelekwa tatu. Akaniambia si hao wote ndio hii visa wamegonga. Praise the Lord. Yes, I can present that passport if somebody has any doubt. Akaniambia, kwani ni kitu gani kimefanyika? Haya. Hey, tuchunge Bwana usishikwe. Praise the Lord. Nikamwambia unaona na sina hiyo pesa mimi. Praise the Lord. Akaniambia wewe kwa sababu imegongwa we nenda. Lakini akaniambia pale mbele you'll be checked. Kuna checkpoint lazima mtarudiwa kuangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. As we exit the border, nikaitishwa passport, nikapeana. And the person here just asked me, how is Kenya? I said, Kenya is good. Wow, I love Kenya. One day I will be in Kenya. I said, welcome. Praise the Lord. Proceeded. Hallelujah. Kurudi, the same guy, he told me, sasa sijui kama tunapita. Nikamwambia na mimi nimeenda kote hakuna mahali nimeulizwa mambo mengine. Akarudi na passport, alikuja akaniambia wewe uko na Mungu. Ah, uko na Mungu. Yaani umeenda bila visa. Nikamwambia hivyo ndio mambo ya Mungu. Na nikamwambia hata wale walilipa hawatalipa tena. That's what I said. Can I tell you? This nation removed the visa. That's what I said. This nation removed visa. And people began to go free without visa. Mambo mengine bwana, wakati mwingine hatuongei, wewe unafikiria. Praise the Lord. You know, sometimes you just see there is a people that God has given us authority. We fired them in the office, but we don't talk about it. But we fired them in the office. I know CS that I fired. I stood in his press, in the office where he worked, and I say you'll not be there because of what you have done. Yes, I was in Nairobi one day, and I say you'll not be there. But then I called even Reverend Lucy Hallo. This man, I've fired this man. What are you saying? Come on, I've fired him. You'll never find peace in the government. You'll never be. I say you'll never be. And I was very bitter. I walked on the street of Nairobi. I say this man will never. And I knew which place that he can access. I went even to the door, to the gate of Parliament, and I said, this man will never. And I believe he will never. That is just authority. Because you are a representative of Christ, you can anything. Praise the Lord. Only to be a representative of Christ. So, promotion over your life, Bwana Yesu asifiwe, it is guaranteed in being a representative of who? Christ.
Start to talk about him. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuongea siasa. What do you know about siasa? Hata sengine mimi nawaangalianga mnaongea siasa, unapata Wakristo wanaongea siasa. Wewe unajua nini juu ya siasa? Wazee wale wanajua siasa ni kina Rais, kina Raila. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leave those people. Haleluya. Amuoni mpaka wale watu wanakaa karibu na wao wanasema, sasa hii mtu tumejua ni muongo. Alafu kesho unawapata wanakula na yeye. Hawa ndio wanajua siasa. Praise the Lord. Let us stop these things of celebrating Arsenal and you what? Man U. Praise the Lord. Unasikia mtu anaongea anasema, nataka kukuambia tumenunua Ferdinand. Hata mwingine alikuwa anaongea kwa street, unasikia anaambia, hey, tumenunua Ferdinand. Sasa unashindwa wamemnunua na wapi? Bwana asifiwe. Praise the Lord. You speak things that cannot even turn your life around. Bwana Yesu asifiwe. This is being possessed. Hallelujah. It's nothing wrong to support a certain team, but don't be possessed of it. Bwana asifiwe. Unalala, unaamuka, kichwa yake naongea football. Praise the Lord. Na maisha inabaki tu kukua hapo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Can I tell you, some people, they are possessed with football. That's why we need also to pray about it. Praise the Lord. Unasikia mtu anasema, if Arsenal lose, I divorce my wife. And they divorce. Sasa nyinyi hamjajua. You hear somebody will say, if Manchester lose this game, I will shoot myself. And these people will shoot themselves. They die. Praise the Lord. You know they die. They don't know even that goalkeeper. Bwana asifiwe. Hata huyu goalkeeper hatawahi kukanyaga Kenya, pengine hana hata fikira yoyote. Na niwaambie kitu. Kuna watu wako dunia hii kama vile wewe ulivyo hujui taifa zingine. Hawa watu wengine hawajui kama kuna nation kanaitwa Kenya kana exist. Kichwa yao inafikirianga hiyo football wanacheza. Hawajui kama kuna kitu inaitwa Kenya. Sasa unakufa na mtu hajui kama kuna kainchi kanaitwa Kenya. Kuna mtu ana. Bwana Yesu asifiwe. I pray that may the Lord deliver us. Bwana Yesu asifiwe. For us to be representatives of Christ is now. Bwana Yesu asifiwe. Because promotion is guaranteed. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Verse 20, the Bible says, teach them to observe all that I have commanded. Bwana Yesu asifiwe. I have commanded you, and lo, I am with you always. Praise the Lord. What does it mean to be with you? Mnapowaambia watu ya kwamba mimi Christ ninapoa, ninakomboa, ninaponya. Bwana asifiwe. Yesu anasema niko na wewe. What does that mean? When Daniel and Meshach, Shadrach, Abednego, when they were in the land of Babylon, they did not stop to believe their God. They were representatives of God. And in that land, they exercised the authority, praise the Lord, in Christ Jesus, or the authority in God. And also it was known that God was with them. Bwana Yesu asifiwe. The more they stood to be representatives of God, the more they become conquerors. Bwana Yesu asifiwe. From being ordinary people into being governors. It is not easy in a foreign nation. Praise the Lord. Hallelujah. To the cross of the age, the beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. Bwana Yesu asifiwe. All those words, it were all about the gospel. Bwana Yesu asifiwe.
This time round, I want us to do what we call evangelism that touches the three areas. Praise the Lord. Hallelujah. Three areas. Bwana Yesu asifiwe. Number one, friends. Praise the Lord. Hallelujah. Friends. Praise the Lord. Number two, relatives. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And now all the co-workers. Preach to those people who work with you. Those people that you meet. Bwana Yesu asifiwe. Tell them about Christ. If things are, you feel that you cannot express yourself, tell them about the church. Bwana Yesu asifiwe. There is a people outside there, they have a bad perception concerning the church. Praise the Lord. Hallelujah. Can we talk to them? Can we direct them? Can we open their eyes? Praise the Lord. Wapendwa, nataka kuambia, ukianza kumwakilisha Kristo, maisha yako yatakuwa tofauti. And I want to tell you and I assure you this. Praise the Lord. Sometimes we talk to people that we don't know. Bwana Yesu asifiwe. Are you aware by speaking about Christ or by talking or telling people about God, it is one of the most channel that can connect you to great people? Are you aware that some people, great people, they have sons that have, they are in drugs? Praise the Lord. Ya kwamba unaweza ukamwambia mtoto mwenye ambayo hujui ni mtoto wa MP. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa unahubiri na unahubiria kazi ni ya rais, ako kwa drugs, amepotelea kwa pombe. Akibadilika mtu huyu, familia hii inataka kujua who is this person that talk to our son. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mi naomba Mungu ya kwamba atusaidie. Haleluya. There is promotion in being a representative of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Promotion. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When you talk about the things of God, even some people, different religions, Bwana Yesu asifiwe, they might believe Christ, kwa sababu nimewaambia kuna Waislamu tumewaombea wokovu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna Wakatoliki tumewaombea wokovu. Bwana asifiwe. Lakini waliokoka aje? Ni kuambiwa habari za Kristo. Praise the Lord. Let us rise on our feet and let us ask God to give us the grace. Bwana Yesu asifiwe. Just ask him, Lord, give me the grace to be a representative, because that's the only way I can provoke the grace of promotion, ya kwamba hivi naweza nikaweza nikakuzwa na Mungu kwa sababu ya kuweza kuwa mjumbe wa Kristo, kwa sababu ya kunena mambo ya Kristo. Mzungumzie Bwana kwa dakika chache, mzungumzie Bwana, mwambie Bwana, sitatembea sasa kinywa changu kikiwa kimefungika. Wale wazee walionizunguka, wale watu wenye ambao the surrounding, oh my God, I will speak to them. I will not stop talking to them. I will not restrict myself to tell them what is about God.